Asubuhi asubuhi umekaa mwenyewe, shida nini?
Ah, ujue ukishaambiwa kichwa cha familia ni mwanaume ndo ambaye ndo mimi ambaye baba mama mpaka wanatutoka wote, na walikuambia kwamba kaa na kaka yako vizuri, huyu ndo kaka yako atakuongoza vizuri kwenye maisha yako.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wewe huwezi ukatoboa kwenye maisha bila mimi.
Mm.
Sio kwamba labda mimi ndo mwanaume wako, yaani kaka yako.
Wewe tena.
Kwa hiyo lazima mimi nihakikishe dada yangu unaishi sehemu salama, unakula vizuri, mahitaji unayapata mazuri na unaishi nani.
Mm. Oh.
Sasa
Oh.
nimekaa hapa asubuhi ya leo, ujue toka jana usiku sijalala.
Njaa ishaniuma tayari. Mhm.
Utakula tu muda bado. Ehe, toka usiku nimekaa, nimefikiria, nimewaza, nikaa na kufikiria wewe. Sio kwamba labda najiwazia mimi, nakuwazia wewe kwa sababu mimi nimeachwa na wewe.
Mm. Mm.
Afu wewe ni mwanamke. Mwanamke anakuwaga ni mapepe. Kwa hiyo mapepe yako inabidi mimi ndo niyatulize.
Kwa mimi nina mapepo.
Haya mwanamke ni mapepe. Yaani sio mapepe mapepe. Kwa hiyo ndo maana nikakabidhiwa na faza alinionyesha kabisa kaa naye huyo mdogo wako mapepe huyo.
Wewe ndugu yangu una matatizo wewe.
Sasa nilichofikiria mimi ni kitu kimoja tena kina msingi sana kwako na kina maana.
Mhm.
Usiku nimesumbuliwa kwanza na ndoto tofauti tofauti ambazo nimekuota wewe dadangu na sijajua inamaanisha nini zile ndoto.
Mm. Mm.
Mara kama siku kadhaa hivi nimekuota, kwa sababu wewe mdogo sikutaka kukwambia mapema, ila leo nimeona umekuwa, nimeona nikwambie mapema. Sasa ubongo wako umetanuka.
Mhm.
Sasa bwana sister, kiukweli mi kuna kitendo kinaniuma sana na sijui kwa nini.
Mm.
Au wewe unaonaje? Wewe mwenyewe binafsi ushawahi kujifikiria, yani ukakaa ukajiwazia hivi kwamba changamoto yako ni nini wewe, yani
Mimi ninachoweza tu nimalize masomo yangu basi
umalize masomo yapo
ya chuo.
chuo gani?
Wewe si umeniambia kwamba mwaka huu si apply, mwakani nita apply.
Hakuna chuo, hakuna chuo au apply kitu gani? Tunachezea hela hapa, hamna msomi. Wewe bwana, nisikize nikwambie kitu kimoja. Wewe kwanza dadangu, wewe kwani wewe vipi wanaume, yani vipi wanaume? Yaani unapitia nani yoyote ya wanaume? Yaani namaanisha nini? Mimi sijawahi kukuona wewe hata una mwanaume.
Okay. Wewe unataka unione na mwanaume?
Yaani mwanaume kusema labda ajitokeze tu hivi hata kuoe, yani sijawahi kukuona hivyo yani. Yaani mwanaume, we mwanamke, mwanamke lazima uwe na mwanaume. Yaani mpaka leo hii kakako nimeongea, kuna kitu nakihitaji kutoka kwako. Yaani furaha yako wewe uolewe. Mimi sijawahi kukuona wewe na mwanaume.
Furaha yangu mimi ni wewe kakaangu.
Eh?
Furaha yangu mimi ni wewe kakaangu. Wewe unataka furaha nyingine ya nini?
Yaani kuna muda lazima uje uolewe, lakini wewe mimi mpaka nachukuaga simu yako na ikagua, sijawahi kukuta hata meseji ya mwanaume inasema mambo au mpenzi wangu, yaani kwamba wewe mwanetu au ngoja mimi ile ndoto niliyoota itakuwa ni kweli, wewe utakuwa umerogwa. Yaani umerogwa usipate wanaume hiyo.
Kaka unapenda hizo imani?
Yaani sio unapenda hizo imani wewe, haiwezekani mwanamke unakosaje mwanaume au tomboy wewe? Yaani umesikia, unapomwona ndugu yako anaenda vibaya lazima umwelekeze. Wewe sijawahi kukukuta hata kichochoroni na mwanaume, simu yako mimi naikagua anytime, sijawahi kukuta hata meseji ya mwanaume. Hujai hata kukaa siku moja kuzungumza kitu cha mwanaume, yani kuniambia kaka, mimi na mchumba si. Wewe utakuwa umerogwa tena, na utakuwa umerogwa upande wa mama. Upande wa mama kule ndo wachawi wachawi. Sasa mimi hapa nachoona kitu kimoja, sawa? Mimi kuna mganga nimemtafuta kwa sababu zile ndoto, nisikilize, mimi nakusaidia ujue, acha upumbavu.
Kaka, kaka, em subiri. Achana habari kwanza za mganga, alafu achana na imani za kishirikina. Mimi sijalogwa, sijafanya chochote, ila mimi nimekaa nimetulia, naamini Mungu yupo na atanisaidia.
Wewe umerogwa. Yeah. Umetulia nini?
Nitapata mwanaume ambaye ni stahiki yangu. Haya mambo sio ya kukimbilia kwamba lazima mtu nataka kuolewa sasa hivi, nataka kuzaa sasa hivi. Hapana, mi namwamini Mungu, na kama namwamini Mungu, basi Mungu ataniletea yule ambaye ni wa kwangu mimi.
Muona sasa akili za kulogwa. Unamwamini Mungu. Sasa kama unamwamini Mungu na atakuletea kwako wewe, Unachelewa wewe, unazidi kuzeeka.
Ah.
Na hii kwa nini? Kwa sababu gani? Bajeti inakuwa kubwa, yani bajeti ya wewe kula inabidi wewe ukale kwa mumeo. Sio, umenielewa? Yaani kwamba mimi mimi sikufukuzi, yani umeona sasa, yani ndo tatizo la ndugu, tatizo la ndugu.
Kwa hiyo wewe kaka unanifukuza ili usipate majukumu ya kunilisha mimi, si ndio?
Ah, jamani.
Mimi nishagundua unasema bajeti inaongezeka.
Nisikize nikwambie.
Bajeti gani?
Aya, sawa, wewe
Kabla baba hajaondoka na mama bajeti ilikuwa iongezeki?
unasema kwamba unamwamini Mungu hujalogwa. Huyo mganga mwenyewe naye anamwomba Mungu. Sio, umeelewa? Mungu anakwambiaje? Niombe mimi, jiongeze na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo mimi nilivyoangalia na zile ndoto ndoto, unajua nimekuota kuota kama mara mbili mara tatu. Wewe umelogwa upande wa bi mkubwa na nahisi yule atakuwa yule shangazi.
Hamna.
Si shangazi yule.
Umeona umeanza kutaja watu, sijui shangazi, sijui mama na mdogo.
Nani? Wale wanajulikana, wale wanajulikana ni wachawi.
Mimi sijalogwa.
Ila nini?
Mimi sijalogwa. Yaani imani ya kulogwa sina. Mimi nina imani na Mungu wangu na muda utafika nitapata mume nitaolewa.
Sasa Mungu unamuomba, kwani mimi simuombe Mungu? Mimi simuombe Mungu kaka?
Wewe kaka una ushirikina umekukaa sana.
Sasa Mungu unapomuomba inabidi ujishirikishe na wewe kwanza, ujisaidie na wewe. Mimi sikilize, mimi sasa usipingane na mimi maamuzi yangu kwa sababu mimi ndio kichwa cha familia.
Wewe una imani ya kishirikina sana kakaangu.
Wewe umelogwa usipate wanaume na alokuloga yule shangazi.
Mimi sijalogwa. Hakuna.
Sasa hapa cha kufanya kesho tunadamka hapa na naenda pale stendi nachukua kuku leo hii jioni, naenda pale nachukua kuku, nachukua vitu vyote vya kupeleka kwa mganga.
Sijalogwa mimi.
Lazima nikakuague dadangu upate mwanaume. Unakaa sana ndani afu wewe una mwanaume, inabidi uolewe wewe.
Utampeleka nani sasa? Uko kwa mganga unampeleka nani? Mimi siendi kwa mganga mimi.
Yeah?
Siendi kwa mganga, mimi siamini katika hayo mambo. Siamini katika uchawi mimi. Mimi namwamini Mungu peke yake.
Anamuona huyu kweli kalogwa rafiki yangu.
Mimi namwamini Mungu. Muda wangu ukifika ataniletea wa kwangu, maisha yataendelea.
We mwanaume gani utakayeletewa wewe? Upo tu na ushalogwa na uwezi kupata mwanaume.
Ikifika tu muda atafika, sijalogwa. Ikifika nitaletewa.
Unapata.
Sijalogwa mimi. Acha imani za kishirikina bana.
Sasa nikikwambia nisikuone hapa nyumbani utaona nimekufukuza. Wakati mimi ndo nachotaka wewe uolewe.
Na siwezi kuondoka kwa sababu hii nyumba ni ya baba na mama. Baba na mama wameondoka, wametuacha sisi watoto wao.
Wewe hutaki kuolewa?
Ni nyumba ni ya kwetu wote.
Hutaki kuolewa?
Silali na wewe chumba kimoja.
Hutaki kuolewa?
Nitaolewa kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Lini? Mbona una mwanaume hata wa uchumba?
Atakuja tu, muda bado.
Sasa wewe tomboy.
Wewe kaka unalazimisha mimi niwe na mwanaume, kwani shida nini?
Sasa lazima sasa hii ngoja sasa mimi kakako ngoja mimi kakako usiponionaona na wanawake utanifikiriaje?
Kwani mimi nimezeeka? Mimi nimezeeka. Ndo nakuuliza.
Si utanifikiria vibaya kwamba kakaangu labda kabadilisha jezi.
Nakuuliza mpaka unang'ang'ania mimi kuolewa, mimi nimezeeka?
Lakini wewe si unaniona mimi nina wanawake? Si unaniona nao?
Nimezeeka mimi. Na kuona nao hiyo ni sasa hiyo ni wewe.
Ngoja mimi si ehe. Na mimi nataka nikuone wewe una wanaume, mimi nataka wewe uolewe.
Muda ukifika nitaolewa kaka.
Ona bishana na mimi.
Hamna hata.
Yeah?
Sibishani na wewe ila wewe una imani za kishirikina.
Sasa basi kama ubishani na mimi, kesho asubuhi kivyovyote vile naenda kukuagua, tunaenda kwa mganga na haipingwi.
Mimi siendi, afu muamini Mungu kaka. Hivi jamani kweli mtu analazimishwa kuolewa? Mimi mbona sijui kuona vitu kama hivi? Mpaka nakumbuka.